So guys, hoja siku zote tuna ile kasumba ya kusema kwamba Mwarabu ni mbaya ama Mwarabu sio mtu mzuri. Sasa kuna kisa ambacho kiliweza kutokea mnamo mwaka wa 2018 ndani ya Qatar Doha ambacho nataka kuelezea na ile kasumba vile ambavyo ilianza na mwisho wa siku ikatokea ni tofauti. Kuna huyu jamaa ambaye alikuwa amekuja zake Doha Qatar kwa minajili ya kufanya kazi ya security kwenye kampuni fulani pale, ambapo ndani ya wiki 3 tu jamaa aligonjeka sana vibaya, na akaamua tu kuchukua ile ambayo tunaita sick leave na akaenda zake mpaka hospitali kwa minajili ya matibabu, ambapo alikuwa ako na ile medical cover so that ilikuwa ni free kwake kwenda hospitali, na akaenda zake Hamadi Hospital. Lakini sasa tatizo ambalo lilitokea ni kwamba alienda akapatikana kwamba ako na shida na uvimbe ndani ya tumbo lake, ambapo alifanyiwa upasuaji wa haraka sana, na immediately baada ya kwamba ashafanyiwa ile upasuaji, aliyekuwa pale hospitali kwa madaktari wenyewe wanasema they need to monitor the situation, waweze kumwangalia na kumfuatilia ili mradi waweze kujua kama ile kitu kiini chake itarudi vipi, vitu kama hivyo. Lakini alipokuwa pale hospitali, I don't know whatever happened for sure, kwa sababu huenda akawa alishonwa ama akawa aliekelewa, sijui ni vipi vile happen. Lakini mwisho wa siku kuna mmoja wa wale watu ambao walikuwa wakimtembelea pale ama wale manurses ambao walikuwa pale walikuwa wakimwambia kwamba chunga, hawa madaktari watakugeuzia sijui viungo vyako, sijui hapa Uarabuni utageuza viungo vyako. So jamaa alikuwa ni mgeni na alikuwa akipata hizo skendo, akiambiwa kwamba akiwa pale pale atageuzwa vile viungo vyake ambavyo viko pale hospitali. Yani kuna ile kasumba kwamba ukiwa hospitali ama ukipelekwa hospitali ndani Uarabuni utageuzwa figo, sijui utageuzwa roho, sijui utageuzwa nini, utageuzwa. Kuna watu wengi sana wako na hiyo mentality. So huyu jamaa naye pia alijengwa ile mentality akiwa pale pale hospitali, ambapo alikuwa kila atakemtembelea atamwambia kwa makini, utageuzwa hivi na hivi. Na baadhi ya manurses ambao ni Wahindi na Wafilipines wako pale pia wanamwambia be very careful with this and this and this, kitu kama hiyo. So huyu jamaa alikuwa na ule wasiwasi mkubwa sana ambao ulimfanya asubuhi the following day, siku ya nne yake asubuhi akiwa pale, jamaa ilibidi akatoka pale na mfuko wake, kwa sababu alikuwa amekiwa kama mfuko ambao unaziba wale ambao pamefanywa upasuaji. Jamaa alitoka vile vile, sijui alitoka vipi mpaka akatoka kwenye main gate, akatoka na kutembea mpaka kufika zake accommodation. Alipofika zake accommodation, yule ambaye ni Campos ambaye alikuwa ni Mkenya alimuona hivi na ikabidi amuulize what happened, mbona umekuja ukiwa hivi, ulitokaje kwenye gate, nani alikupa ruhusa, who gave you permit to get out of that hospital, vitu kama hivyo, maswali kama hayo. Jamaa akawa zile za kwamba nimeambiwa nitoke nikatafute hospitali nyingine nimaliziwe matibabu yangu kwa sababu pale niko hatarini. So Campos akamwambia acha upumbavu, make sure unarudi huko kwa hospitali sahi sahi. Sasa jamaa ile kwamba anafanya movement arudi, alipofika pale kwenye gate sasa arudi zake hospitali, akaulizwa tena maswali, ni kitu gani ambacho kilimfanya atoke, alitibiwa hospitali gani, kama ni ile hospitali ile pale, ana surety gani kwamba alitibiwa pale, na kwa sababu ilikuwa sio mbali na accommodation yake ambayo yaishi, jamaa ilibidi achukuliwe tena aenda akakuwe monitor tena. Baada ya mwisho wa siku akaambiwa kwamba kuna infection ambayo iliweza kuingia pale mahali kwa sababu kwamba ameexpose kile kidonda nje kwenye weather ambayo haipaswi kile kidonda kuwa exposed, lakini madaktari wakamwahidi ya kwamba watafanya all the best yao ambao watafanya ili mradi waweze kumwokoa, lakini maskini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yule jamaa hakuweza kutoboa usiku ule ule na akafariki. Na ilikuwa ni kampuni ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi, so it's not a narrative story, ni kitu ambayo mimi naifahamu na mimi naijua na ilitokea mimi nikiona na ilitokea mimi nikiwa kwenye the same company. Na mwisho wa siku huyu jamaa alikuwa ni Uganda na alifariki, na alipofariki akarejeshwa zao kwao, na kitu ambacho kilishangaza pia familia ya kwao ilimzushia yule agent ambaye alimsafirisha huyu jamaa. That's why the case came out, kwa sababu kampuni ilijaribu kuficha sana history, lakini mwisho wa siku history nzima ikafunguka na kila mtu akaweza kuifahamu baada ya kwamba yule agent ambaye alimsafirisha huyu jamaa kutoka Uganda kule alienda kuzushiwa ama kwenda pigishwa kelele na familia, ambapo walimpigia kelele wakamzomea wakampiga kule maskini, wakavunja vifaa vyake vya ofisini pale na kumwambia kwamba ni agent ambaye ni muuaji. So unaweza kuona hii scenario kote ambako ilianza, baadhi ya wale ambao ni wa Uganda ambao wanafanya kazi kwenye ile kampuni walichukuliwa ili mradi waende wakatoe statement kiuganda kwa yote ambayo yalitokea na vile ambavyo wanafahamu, ili ile kesi kule ndani ya Uganda iweze kutatuliwa kiurahisi.
Na wakaenda represent huyu jamaa, wakaongea uhalisi wa huyu agent venye yuko, wale ambao walisafirishwa kwa pamoja wakasema sisi tuendelea kazi vizuri, tunalipwa mshahara wetu vizuri, lakini mwenzetu aligonjeka na baada ya kugonjeka akapewa sick leave vizuri, akaenda zake hospitali. Lakini alipofika hospitali alitoa maneno na watu ambao hatujawajua vizuri kina nani, ambao walimdanganya na kumwambia kwamba akiendelea kukaa pale hospitali viungo vyake vya mwili vitaibiwa, na yeye kwa sababu aliamini yale maneno aliambiwa pale, ikabidi akajitoa na akaja zake accommodation, ambapo aliporegeshwa na nguvu alipatikana kwamba kidonda kimeingia infection, na madaktari wakajaribu waliojaribu, lakini mwisho wa siku the following day jamaa wetu aliharibika ama jamaa wetu alipotea. So that was the case. So tujiulize ama nataka tujifunze kitu kutokana na hii story ya huyu jamaa Uganda ambaye aliaga dunia, kwa sababu siku zote wanasema kwamba mtu akishafariki tuna kitu ambacho tunafaa kujifunza kutoka kwake ni funzo. Unajua, tunajifunza mambo mengi, yale mazuri aliyokuwa akiyatenda na yale mabaya aliyokuwa akiyatenda, na lile zuri lililomtoa duniani ama lile baya lililomtoa duniani. Tunajifunza vipi? Je, ni funzo ambalo tunapaswa tuige ama ni funzo ambalo tunapaswa tuepuke ama ni funzo ambalo tunapaswa tulichukue na tufunze wengine pia sisi vile vile ambao hawakushuhudia kile kisa? Sasa kwa hili mimi nitasema ni funzo zuri ambalo tunapaswa tulichukue na tufunze wengine wale ambao hawakuwa, ambao ni wewe labda haukuwa ama huenda ukawa ulipatana hichi kisa lakini wakuletea mara ya pili. So kitu ambacho tunapaswa tujifunze hapa ni la kwamba tusisikilize maneno ya kuambiwa, because Uarabuni kuna maneno kibao sana ya kuambiwa ambayo sio ya ukweli, lakini kwa sababu kuna ile mentality Mwarabu ni mbaya, hata ukitoka zako kwenu huwa mtu anakwambia enda huko Uarabuni, lakini jua hao watu ni wabaya, kuwa makini nao, ishi nao vizuri, wanaua watu, wanaweka watu kwa friji, wanauza watu, wananunua viungo vyako, sijui na vitu kama hivyo. So once ukiambiwa na mtu, ukifuatwa na mtu, ukiambiwa hawa wanachukua figo lako, kuwa makini. Mtu anaamini ya kwamba mimi nikipelekwa hospitali sasa nitachukua figo langu. We had this status of our ladies from Saudi Arabia ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, hata wakiwa wagonjwa kiasi gani, wanapewa Panadol, wanapewa tu painkillers wa meze, lakini hawapelekwi hospitali. Na baadhi yao ile kitu inawatesa sana, lakini baadhi yao pia vile vile wanasikia raha. Kwa nini? Wanasema wakienda hospitali wataibua figo, wakienda hospitali sijui watadungwa sijui sindano ya nini, sijui wakienda. Huu ni mentality ya kipumbavu. If you are sick because you have a medical cover in your whatever we call contract, lazima upelekwe hospitali ukiwa mgonjwa. So demand to go to hospital, uende ukatibiwe. Hii masuala kwamba sijui utatolewa figo, utatolewa sijui macho, utatolewa sijui mkono, utatolewa nini na nini, achana na hiyo kitu kabisa. So ladies and gentlemen, that it is what it is.